Achicha, mami kiy ale
Hakuna wakati wowote baada ya kujifungua watoto wasioona nilihisi au kuwaza kukata tamaa, licha ya watu kuzungumza au kutoa madai kuwa ilikuwa laana kwa familia.
Kikokimit Jehova.
Kila nilipojifungua walipishana kipofu na mtoto wa kawaida hadi mtoto wa mwisho. Kuna wakati nilihoji Mungu, kwa nini haya yananipata? Na baadaye nilikubali na kuamua kuwatunza na kuhakikisha wanaenda shule. Niliendelea na kilimo ili kuwarahisishia kuendelea na shule Mombasa na baadaye Kisumu.
3, 4, 5, 1, 3, 4. Hatujapata shida ya kubaguliwa, ngawaje tu shida yenye iko ni pande wa maybe kazi, kufanya kazi tujakuwa considered. Ni huyu tu Karo ndio aliweza kuchukuliwa na mtu mwenye alikuwa na consideration, alihurumia akamchukua yeye akaajiriwa haraka.
Sasa kwa sababu watu wa Bomet ni kama yani hawajui massage sana, nikakaa mpaka saa hizi sina kazi, lakini mimi naweza kufanya massage. Massage yenyewe ya Japanese inaitwa massage Anma, ANMA.
Mama amekuwa akitushauri sana tuzoee kila jambo, maana hata yeye aliona labda hapo mbeleni labda hatutaweza pata mtu wa kuwa karibu nasi sana. Hasa aliishi kutushauri kwamba tujue kila kitu na kuwa wepesi wa kujaribu kila jambo, ndio tuweze kujitegemea sisi wenyewe. Hata unapoitisha msaada ujue kesho utaitisha msaada.
Unajua saa hii maisha ni ngumu na wanaume tena wamekuwa watu wenye yani upate nayo imani sana. Sasa nikaamua mimi afadhali nikae tu na maisha yangu.
Mama pia yeye ana support ya kupata watoto kwa sababu anasema atawasaidia. Lakini sasa sisi ni venye tu tumechagua na miaka imeenda tena.
Kwa sasa mambo na familia ama kuolewa, kwa hakika bado sijafikiria, lakini tunaomba tu mapenzi ya Mungu hapo mbele, wenzangu wakiwa at least wamepata kipato cha siku, hivyo basi ndio labda naweza fikiria jambo kama hilo.
Kuna wengi walinitoroka hapo mbeleni, lakini ye mwenyewe alinielewa akanipenda. Sasa wazazi wa huyu akanisupport, akasema huyu anaweza. Akanipa msichana wake.
Na maisha yameendelea vizuri.
Maisha inaendelea vizuri.
Komong'om anan komokose.
Sasa ninazeeka na maombi yangu ni kwa kila mmoja wao kupata familia. Ushauri wangu kwa walio na watoto wenye ulemavu wowote, wasikate tamaa wala kuangalia nyuma. Wanapaswa kuwalea kama watoto wengine wowote. Ikiwa ningekata tamaa, ingekuwa mbaya na hata sijui nini kingetokea.
Na Mungu nasaidia.